Now, many thanks for choosing KTN. Welcome to the broadcast. We begin our bulletin now, and as Ugandans go to the polls today, residents of Busia living at the border have called for peaceful elections amid effects on the cross-border trade due to internet and network disruption and shutdown. Now, speaking at the Busia Customs, locals led by Shamim Ahmed, they underscored the need for peaceful elections, saying it will provide conducive environment for the business to continue thriving between the sister countries despite the internet and network shutdown being experienced. However, the locals have called on Ugandan authorities to facilitate availability of internet services after its shutdown from Tuesday so as to help facilitate trade along the busy Busia-Kenya border, a move they say it has interfered with business and communication.
After hiyo kuchagua kama inaisha, hata pia kama inawezekana, kuna watu wenye hiyo internet inasaidia, wenye wako mbalimbali wanataka kuongea na watu wao, kuwasiliana, labda wale wanataka kuwauliza kampeni ikaaje, ama huku pia waulize. Kuna wadada wetu kama wenye wako Nairobi wameacha watoto wao nyuma, na hiyo internet ndio ilikuwa inawasaidia. Sasa kama hivyo, naomba serikali uchaguzi isifanye watuzimie hiyo.
Ikiwa ulimwengu ulifika digital life kama internet hiyo, tulikuwa tumeanza kuzoea, tumefurahia. Sasa nashangaa uoga umekuwa wapi? Internet ina affect aje ama inaondoa aje amani ama kuna nini? Hatuelewi kwa sababu gani walifunga hasa.
Sitaki walete vita. Nataka tuchague huyu president wetu mzuri. Mtu anataka Bobi Wine kaja ape Bobi Wine. Mtu anataka Museveni apatie Museveni kwa roho mzuri. Sitaki sijui wanaleta mabunduki, sijui wanaleta nini. Tukae pamoja, tukuwe na marafiki hivyo tu.